Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango wa kusambaza ng'ombe wa maziwa miongoni mwa wakazi ili kukabiliana na upungufu wa maziwa. Nzomolo Wanje anaarifu.
Pata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango kabambe wa kusambaza mifugo katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii ili kukabiliana na uhaba maziwa unaokumba eneo hili kwa sasa.
Mwaka huu tumetenga takriban pesa ambazo zitaweza kununua mifugo hasa ng'ombe ambao wana mimba, tunasiita in-calf, ambazo ni 150.
Kulingana na maafisa wa serikali ya kaunti ya Kilifi, basi ni kwamba kiwango cha maziwa kinachozalishwa katika kaunti hii ni lita 60,000 peke yake, kiwango ambacho ni kidogo mno ikilinganishwa na mahitaji wanayohitaji wakazi wa kaunti hii.
Tunaona kwamba maziwa katika Kilifi County ambayo yanatolewa kwa siku moja ni kidogo sana.
Hata hivyo, jamii katika eneo hili wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kubuni kiwanda cha maziwa katika eneo hili.
Kwa sababu maziwa yatakuwa mengi hapa Sabaki, vile vile tayari tumejiandaa, tunataka kufungua dairy.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi katika eneo hili wanawataka wakulima wa maziwa katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanatunza mifugo wao ili kuhakikisha kwamba wanajikimu katika hali yao ya kimaisha.
Katika kikundi chenu muhakikishe kwamba ng'ombe hawa mnawatunza, na mimi naamini mkiweza kuwatunza vizuri hawa ng'ombe hawa, maisha yenu yataweza kubadilika.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako.